Lakini nimekutana na mtu wa mpira hapa, mchambuzi nguli, akamwambia lile ni bao lina unajisi.
Ndio uhalisia, yani hahitaji kutumia degree kujua kwamba lile
Kwa hiyo hawa wanaosema lile ni bao wana elimu yao ndogo ndogo.
ili hahitaji elimu wala degree. Nimekwambia masuala ya degree. Yaani kama umecheza mpira, huyo hao wote umewataja wamecheza mpira wapi?
Hans kwa hajacheza mpira?
Wamecheza mpira wapi?
Hans hajacheza mpira?
Wamecheza mpira wapi?
Sasa na mimi sitakuuliza, Hans hajacheza mpira?
Sasa wewe ndio umekuja na hizo information.
Ndio.
Lete information zao, wamecheza mpira wapi? Watupe details ni level gani ya mpira, alafu waje hapa tuzungumze.
Kwani wote walimu wa mpira wamecheza mpira?
Mwalimu yote bora amecheza mpira lakini ni bao halali dhahiri shahiri, lakini lina unajisi kwa sababu mfungaji alikuwa onside, lakini ametoka kujihusisha kwenye tukio.
Ndani yake.
Si unanielewa vizuri? Kwa ni bao la unajisi. Lile ni bao kwa sababu limefungwa na limeingia kambani na watu wameshangilia kama bao, lakini ukija kwenye uhalisia, mchakato wa bao ndio ulikuja kuzua unajisi wa mpira.
Kwa bao lilikuwa lina najisi ndani yake.
Lile ni bao ambalo lina ukakasi kwa sababu ya kile ambacho kimetokea. Yaani kwa mtu wa mpira mwenye akili, achana na hisia, sababu wao siku hizi kuna wachambuzi wengi sana na hawajacheza mpira, hakuna coaching yoyote, ila ni waandishi wa habari za michezo, si ndio? Yaani mtu tu kumfuatilia Yanga, kumfuatilia Simba amekuwa mchambuzi. Sasa ngoja nikwambie kitu. Mpira kwanza ili ujue, si ndio? Achana sheria 17. Achana sheria za mpira 17. Ujue kwanza unataka nini ndani ya mchezo. Lile tukio la goli la Young Africa limetengenezwa na Pacome Zouzoua, profesa wa mpira. Katengeneza lile bao kutokea kushoto. Akasmash mpira ndani, Kibu akazidiwa uwezo na Pacome, akasmash mpira ndani. Ule mpira alivyo smash, akaukamata mpira ni Pacome Zouzoua, nani Prince Dube. Akatana round. Sababu alikuwa ameupa rango mgongo, rango la Simba. Akageuka kuitafuta engo vizuri ajaribu kushoot na akafanikiwa kushoot, lakini mtu aliyefanikiwa kublock ule mpira ni Rushine De Reuck. Sawa? Wakati ule movement ya Pacome anagusa mpira mpaka anamkuta Prince Dube, tayari Pacome ameshaingia kwenye eneo la offside la Simba Sports. Na alikaa zaidi ya sekunde 7 mpaka 8 kwenye eneo la kuotea. Sawa? Kwa nini wakati ameingia kule hakusimamishiwa kibendera? Kwa sababu hakuwa amehusika na mpira. Baada ya Prince Dube kupiga shoot likawa blocked na Rushine De Reuck, mpira ukamkuta Clement na ukamkuta Max Nzengeli. Max alikuwa yuko onside, sio offside.
Onside.
Alikuwa onside, yani eneo ambalo sio la kuotea, ni halali na angefanya chochote ingekuwa ni sahihi. Alifanikiwa kupiga ule mpira baada ya kwenda kuharasiwa na Shomari Kapombe na Rushine De Reuck. Akafanikiwa kupiga ule mpira, lakini kile kitendo cha Max Nzengeli kupiga ule mpira kulikuwa kuna tatizo ambalo Rushine De Reuck alienda kugadi, yani alienda kugadi mwili wa Rushine asiumfikie Max Nzengeli. Mwili wako uko vizuri, mbona kama unatikisika?
Hapana, nilikuwa na barabara ina mambo mengi.
Nimeona vizuri.
Sasa lazima utepete.
Naomba utanitoa kwenye focus.
Ulisema na nguvu zipo.
Wakati Max Nzengeli anaenda kudribble mpira kwenda kupiga shoot. Pacome alikuwa offside bado. Kumbuka hicho kitu. Pacome alikuwa offside bado. Akaenda kujihusisha na mpira kwa kuzuia mikimbio ya Rushine De Reuck asimblock nani? Max Nzengeli.
Max Nzengeli.
Akaenda kumkinga hivi.
Pap.
Alipomkinga Max Nzengeli akapata upenyo wa kupiga shuti. Si unanielewa vizuri? Wakati huo anamkinga hivi, Rushine De Reuck akaenda chini na Zimbo akaenda nani, Shomari Kapombe akaenda chini.
Kapombe.
Kwa mabeki wawili wa Simba wakadondoka. Kwa space akaipata kupiga Max Nzengeli. Alipopata kupiga ikawa rebound, Pin-Pin Camara, Spiderman akafanikiwa kuugusa. Ukarudi ule mpira. Wakati unarudi ule mpira unamkuta Pacome hayuko eneo la offside, yuko onside, akafunga. Sasa unakuja. Bao sio offside kwa sababu amefunga, alikuwa yuko onside. Lakini kuna tukio ambalo Pacome amemzuia.
Alicheza foul.
Yaani yeye ametoka offside. Kuzuia sio shida. Ila katoka offside, kajihusisha na mpira, kumzuia mtu ambaye angeenda kufanya jukumu la kuondoa mpira kwenye hatari.
Na mpira.
Maana mtu katoka offside, kaenda kucheza, kaenda kujihusisha na tukio la mpira. Na kanuni zinasema hivyo, mtu hatakiwi kujihusisha na mpira akiwa kwenye eneo la nini? La kuotea. Kaenda kujihusisha na mpira, kwenda kumzuia Rushine De Reuck, umejihusisha na mpira. Kwa ukijihusisha na mpira, maana yake moja kwa moja pale umetengeneza advantage kwa timu yako ipate mafanikio. Ndicho ambacho kimetokea. Lakini sasa hicho ni kitendo cha haraka sana ambacho inabidi mwamuzi awe macho yake yawe kama macho ya simba yanaangalia mbali, au macho ya tai muda wote yanaangalia, yani mita 100 ndio kazi yako. Unasemaje hujaona? Yani okay, Kwamba ni tukio la mimi nasikia watu wachambuzi eti oh, kila ni kitendo cha sekunde 2. Ni kazi gani sasa? Kazi yake ni nini?
Kwa maana yake unaona kama unakinzana pia na wachambuzi kile ambacho umekizungumza.
Tuzungumze sasa. Kazi yako ni nini? Si mwandishi wa habari?
Mimi kazi yangu kukuhoji kwamba lile bao au sio bao?
Ukikosea kunihoji analaumiwa nani?
Nalaumiwa mimi na naambiwa kabisa huko kama kupale kama YouTube na maneno makali wanakupatia.
Kwa sababu unajua hiyo ndio kazi yako, kwa nini ukosee?
Ndio.
Yaani si ndio kazi yako kunihoji? Kwa nini ukosee? Kuuliza swali, mwandishi vipi hujafanya homework yako vizuri? Maana yake nakwambia kwamba kwa nini line 1 asijue kwamba lile ni kosa? Utanijibu nini kwenye hilo? Yaani kwa nini line 1 asijue kama hili ni kosa? Na yeye amesomea sheria 17 ziko kichwani, ndio maana kaaminiwa akapewa dabi.
Na mtihani kafanya.
Na mitihani kafanya kafaulu. Kwa nini asilione ile tatizo? Shida ni nini? Unaweza kunijibu hapo?
Mimi hapo siwezi kukujibu kwa sababu kwanza sio mtaalamu. Lakini naishi kwenye mazingira ya watu wanavyozungumza kwamba kuna muda kuna matukio ya kibinadamu.
Ngoja shemeji yako anapiga simu. Halo.
Watu na mashemeji zao.
Halo.
Mwambie tupo kwenye kazi.
Subiri kidogo nafanya interview nitakupigia. Sasa hivi kama dakika 3 hivi. Najua kuna emergency. Subiri dakika 3 tu. Ndugu yangu kuna emergency sana familia.
Sawa, dakika 3, mpe dakika 3 tunamaliza.
Naomba dakika 3, dakika 3 tu nakupigia. Familia hii.
Familia.
Familia.
Kweli kabisa.
Kwa heshima yako dakika 3.
Sawa, umezungumzia issue ya bao.
Familia ni muhimu.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunaondoka na kwamba ile sio bao, ilikuwa ni offside, au ile sio bao, ilikuwa ni faulo.
Hujanielewa?
Nimekuelewa. Ndio sasa tunaondoka sasa, watu wanaotutazama tunaondoka na kauli gani? Kwamba lile ni bao, lilikuwa sio bao kwa sababu ilikuwa ni offside, ilikuwa sio bao kwa sababu ilishachezeshwa faulo.
Ni bao la unajisi.
Ni bao?
La unajisi.
Unajisi ni nini?
Kachambue, nenda kwenye vitabu, mwandishi vipi?
Ni bao.
Ni bao ambalo vina vitu vingi.
Bwana
Lakini ni bao halali, dhahiri shahiri, lakini lina unajisi kwa sababu mfungaji alikuwa onside lakini ametoka kujihusisha kwenye tukio.
ndani yake.
Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni bao la unajisi.
Kwa ubingwa wa Yanga wa ngao una unajisi ndani yake.
Sasa hiyo ya kwako.
Si bao limetengeneza ubingwa?
Hiyo ni ya kwako.
Bao limetengeneza ubingwa.
Hiyo ni ya kwako. Lakini nimekwambia inawezekana.
Lakini si bao limetengeneza ubingwa. Kama bao limefungwa lina unajisi na ubingwa wa ngao ya jamii una unajisi ndani yake. Lakini tumeona Edo anasema lile ni bao, Hans Rafael Mombeki rafiki yako anasema lile ni bao. Lakini nimekutana na mtu wa mpira hapa, mchambuzi nguli, akamwambia lile ni bao lina unajisi.
Ndio uhalisia. Yaani hahitaji kutumia degree kujua kwamba lile
Kwa hiyo hawa wanaosema lile ni bao wana elimu yao ndogo ndogo.
ili hahitaji elimu wala degree. Nimekwambia masuala ya degree. Yaani kama umecheza mpira, huyo hao wote umewataja wamecheza mpira wapi?
Hans kwa hajacheza mpira?
Wamecheza mpira wapi?
Hans hajacheza mpira?
Wamecheza mpira wapi?
Sasa na mimi sitakuuliza Hans hajacheza mpira?
Sasa wewe ndio umekuja na hizo information.
Ndio.
Lete information zao wamecheza mpira wapi? Watupe details ni level gani ya mpira, alafu waje hapa tuzungumze.
Kwani wote walimu wa mpira wamecheza mpira?
Mwalimu yote bora amecheza mpira.
Mourinho amecheza?
Kacheza mpira, shughuli yake ni nini? Si watu wanaonekea kila siku na paki basi.
Mimi mwenyewe Kalunduka hapa mahali nimecheza.
Alafu
Wala kauli ya Mangungu
na ngoja nikwambie, sio kwamba kila aliyecheza mpira anaweza kuwa mzuri kwenye kuzungumzia mifumo.
Ndio.
Sio kila aliyecheza mpira anaweza kuwa na utaalamu wa kuzungumzia mpira. Ndio maana kuna wengine ni wazuri lakini uchambuzi hawawezi.
Sahihi.
Ni mzuri kabisa, ukimleta kwenye mic kama hivi kuzungumzia mpira hawezi. Mimi ni mwandishi wa habari by professional, nimegusa mpira.
Na umecheza ligi daraja ya kwanza, umebonda sana.
Yeah, nimegusa mpira vizuri sana.
Au niwakumbushe?
Achana na masuala hayo.
Bwana, mimi nataka kitu kimoja kabla kwenda kumalizia na kauli ya Mangungu.
Lakini
Kuna watu siku ya jana ndo kama wanamuona Azizi Mwambalaswa Andambwile. Tupitishe kidogo katika historia fupi sana ya Azizi Andambwile mpaka tunamuona Dar es Salaam Young African.
Unajua mimi nasemaga siku zote kuna watu wanaofuatilia Simba na Yanga, alafu kuna watu wanaofuatilia mpira wa Tanzania. Watu wa mpira wote wanamjua Azizi Andambwile ni nani. Watu wanaojua mpira, wanaofuatilia mpira wa Tanzania wanamjua Azizi Andambwile ni nani. Kuna kipindi nishawahi kuambia kwamba mimi ukinitajia viungo wangu wa chini, deep lying playmaker. Hii ni kizungu nazungumza. Kuna mtu mmoja pale Azam anaitwa Adolf Mtasingwa. Watu wanamchukulia kawaida sana kwa sababu yuko Azam na hawamuoni sana.
Na kuna watu walisema Yanga wamemchukua.
Umenielewa? Huyu Kagoma ambaye yuko Simba sasa hivi, tulikuwa tunamuimba sana akiwa Geita Gold. Alafu watu wanaona ni wa kawaida. Si unanielewa vizuri?
Kevin Nashon hapo.
Kuna mtu anaitwa Kevin Nashon, anakata sana umeme lakini kwa sababu haipo kwenye timu zenye macho mengi, Anaonekana ni wa kawaida, lakini katika viungo ambao ni hatari wa chini tulionao kubarikiwa kuwa nao Tanzania, kuna Yusuf Kagoma, Adolf Mtasigwa na Kevin Nashon na Azizi Andambwile.
Kevin Nashon, Azizi Andambwile.
Hawa watu kwenye top 5 Tanzania huwezi kuwaacha kaka. Hawa ni wazawa hatari. Wanatofautiana tu sifa, lakini moja kati ya viungo ambao kuna siku niwewe kusema hivi, siku moja itakuja itokee huyu Azizi Andambwile achezeshe namba yake ambayo ameizoea, ambayo kichwa chake kinakubali kwamba hii ni namba 6, mimi ndo niko hapa. Alafu timu iwe na perform. Yani timu imsupport, sio timu, yani timu imsupport kucheza. Alafu utamuona Azizi Andambwile hana sabu pale.
Ah, Peter.
Azizi Andambwile, Balakonte yule kwa sababu ni jina limetoka nje kaka.
Balakonte, kuna Balakonte.
Lakini Azizi Andambwile ukimfuatilia kwa si fuatilia interview zangu nyingi, nimemzungumza kwa muda mrefu kwa sababu namjua. Yaani huyu Azizi Andambwile kwanza na kimo, anajua kunusa hatari, ni mgumu sana. Yaani ni kiungo ambaye anakupa kila sifa kwenye eneo la kiungo. Watu wamemwona kwenye dabi tu, lakini juzi tu hapa nakupa mfano.
Yaani kwenye dabi afu kama watu washanogewa naye vile.
Nakupa mfano. Mechi ya kirafiki ya Yanga na Rayon Sport kule Rwanda, Azizi alijichoma.
Eh, sahihi.
Alikuwa anacheza center back. Yeye na nani? Na Nondo Mwamnyeto. Watu wote, hamna chochote. Alibaki kufanya nini? Hamna chochote. Kambi hivi hawa wanajua Azizi Andambwile ni mzuri wapi? Nikaomba dua Yanga kamsajili Frankie Asinki kutoka Singida Black Stars. Akija yule pale Frankie Asinki, Azizi Andambwile automatic akili yake inarudi kwenye kiungo. Maana tena Young Africa pale wanakuwa na walinzi wakati wanne, wana Jobu, wana Baka. Sawa?
Na Frank Assinki.
Wana Frankie Asinki, wana no, Captain Mwamnyeto. Maana automatic tu hawa watu wanamfanya Azizi Andambwile akili yake isifocus tena kwenye center back. Mpe shimo lake, afu mwambie fanya mambo yako. Yule Mnyakyusa ni hatari.
Nani?
Yule Mnyaki, achana naye.
Eh.
Jana kwa watu wameshuhudia, wameona uwezo wake na hakuwa na sabu. Kwenye hiki kikosi cha Young Africa ambacho kipo, kwa sababu kuna majina kutoka nje yamekuja na ndege, sijui utambulisho mzito na nini, utamwona ni wa kawaida, lakini katika viungo hatari. Ni sawa sana pale Simba Sports wana mtoto anaitwa Morris Abraham. Yule mtoto kuna siku atafumua vitu watu watashangaa, kwa sababu yule mtoto tumemwangalia akiwa nahodha timu ya Serengeti Boys. Yani yule ni nahodha wa Kevin Pius John.
Mbappe
Yule ni nahodha wa Pascal Msindo, fullback ya kushoto ya nani? Ya Azam FC na timu ya taifa ya Tanzania. Yule ndo nahodha, yani ndo nahodha wao. You can imagine. Yule Morris Abraham, lakini yuko pale Simba Sports. Siku papa kuna siku atasema, yule mtoto ni hatari.
anajua alitoka wapi.
Mtasema, alikuwa wapi? Yule ndio alikuwa Sabotik ya Serbia. Sio mchezo. Serbia ametoka Nemanja Vidic kaka.
Bwana, tumalizie kwa kauli ya kiongozi wa Simba Murtaza Mangungu baada ya mchezo. Kama kiongozi ilikuwa sahihi kusema tukawaulize TFF?
Sasa yeye unajua kwenye mahojiano kama vile sisi waandishi wa habari kuna muda mwingine tunapaswa tuangalie. Of course tunatafuta story. Kwanza tupigiwe makofi. Tunapambana sana kutafuta story. Lakini ule muda ambao mwenyekiti yuko kwenye emotional, matokeo yanamchanganya.